Marekani imewashtaki kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar na viongozi wengine kadhaa maarufu wa kundi hilo la Wapalestina kuhusiana na shambulio lao la nchini Israel tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Wizara ya Sheria imesema imewashtaki wanachama 6 wa Hamas kwa mashtaka 7, ikiwemo mauaji ya raia wa Marekani, njama ya kufadhili ugaidi na matumizi ya silaha za maangamizi makubwa. Malalamiko ya jinai yanahusu miongo kadhaa ya mashambulio yanayodaiwa kufanywa na Hamas pamoja na shambulio lisilo la kawaida kusini mwa Israel karibu mwaka mmoja uliopita. Hii ni hatua ya kwanza ya utekelezaji wa sheria wa Marekani kuwawajibisha viongozi wa shambulio la tarehe 7 Oktoba, ingawa hadi sasa watatu kati ya waliotajwa katika hati ya mashtaka wamekufa na Sinwar inaaminika akiwa amejificha kwenye mahandaki chini ya Gaza. Katika taarifa video Jumanne, mwanasheria mkuu Merrick Garland amesema watuhumiwa walihusika na kufadhili na kuelekeza kampeni ya miongo mingi ya kuua raia wa Marekani na kuhatarisha usalama wa Marekani. Kundi hilo pia liliongoza juhudi za Hamas za kuharibu taifa la Israel na kuua raia kwa ajili ya kufanikisha lengo hilo, alisema. Alibainisha kuwa shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba dhidi ya Israel, ambapo kundi hilo liliua familia nzima katika mauaji mabaya zaidi ya Wayahudi tangu Holocaust. Waliwaua wazee na waliwaua watoto wadogo. Walitumia vurugu za kingono kama silaha dhidi ya wanawake, ikijumuisha ubakaji na utekaji na ukeketaji wa sehemu za siri, alisema. Aliongeza kuwa wakati wa shambulio hilo, kundi hilo liliua zaidi ya watu 1200 na kutekeleza mauaji mabaya zaidi ya Wayahudi tangu Holocaust. Viongozi wengine wa Hamas waliotajwa ni pamoja na kiongozi wa zamani Ismail Haniyeh, Marwan Issa, naibu kiongozi wa mrengo wa kijeshi wa kundi hilo Khalid Mashal ambaye anaongoza kundi hilo nje ya Gaza na Ukingo wa Magharibi, pamoja na Mohamed Deif na Ali Baraka. Mashtaka yanajumuisha njama ya kulipua mahali pa matumizi ya umma na kusababisha kifo, njama ya kufadhili ugaidi na kutoa msaada wa vifaa kwa vitendo vya ugaidi vinavyosababisha kifo. Malalamiko haya ya Wizara ya Sheria yanaonyesha kuwa watuhumiwa wote ama wamekufa au bado hawajakamatwa. Haniyeh, Issa na Deif wote wameripotiwa kuuawa katika miezi michache iliyopita katika mashambulio ambayo ama yalidaiwa na Israel au kuhusishwa nayo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.